Inshallah atakuja tena dakika 10 inshallah. Sema inshallah.
Inshallah. Haya, nafikiri ndugu zanguni, Bwana Chaka umemwelewa mwalimu wangu, na nafikiri unapocheka umeelewa, lakini ukifika hapo unajifanya umesahau. Sasa la kimsingi wasikilizaji wote wamesikia ni nani aliyempa utume Muhammad, imechambuliwa. Je, katika ule uchawi utume wa Muhammad uliathirika, haukuathirika? Kwa hiyo nafikiri kama lengo lako ni kufanya mjadala na Waislamu ili ujue kweli, basi nafikiri kweli umeijua, ingia katika Uislamu. Lakini kama unafanya mjadala na Waislamu ili utengeneze vitu fulani fulani na unakuja na majibu yako mfukoni na ukafunga tai, basi utaendelea na majibu yako, lakini tutakutumia kama ubao, wengine waelimike, wewe utabaki unakwisha. Kwa hiyo Chaka, tunakukaribisha tena, mpe mikrofoni mwenyekiti wako achague mwalimu.
Nipende kuchukua nafasi ya pekee kumkaribisha Bwana Chaka aweze kuzitumia dakika 10 za kufanya summary, na mwenyekiti mwenza pale anacheka bado kidogo tu. Mwisho wa mkutano huu huenda tukawa naye kanisani na tukampa uzee wa kanisa. Wewe tukikupa uhazini utatuibia sadaka, bora uwe mzee wa kanisa. Kwa hiyo Bwana Chaka, karibu na Mungu akubariki.
Asante Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mwalimu amekuja kwenye mimbari mpaka anaketi, katoa andiko moja la sura ya pili ya 97. Watu tumeketi kule na kalamu na karatasi tunasubiri, lakini mpaka anashuka hamna lolote alokanusha katika yale niliyokuwa nimetangulia, kwa sababu anasema kwamba mtume kwa kwenda kwa Waraka bin Nawfal, wala mimi Waraka bin Nawfal mpaka anashuka hapa sijamtaja. Au kuna yeyote aliyesikia nikimtaja hapa ndugu zangu?
Sikusikia mimi.
Ina maana kwamba pamoja na kwamba mwalimu ameketi pale tayari ana majibu yake aliyopanga kutoka nyumbani, anakuja kuyaelezea hapa, sio yale tuliyokuwa tukiyajadili. Ina maana mwalimu na jopo zima la walimu hawakuwa wasikivu. Lakini tumjibu, anasema Muhammad, wale mapagani makafiri walikuwa wakimtuhumu tu, ila sio kwa sababu ya utume wake. Hapa kwanza tunarudia tena, naomba tujue Qur'an yenyewe inatuambia. Alafu maskini anasema Bwana Chaka ameutaja tu Maududi Maududi. Yaani mwalimu mzima umetoka Dar kote kule mpaka hapa na umjui mwanachuoni mkubwa kabisa wa Kiislamu Hayati Abdallah Maudud. Yaani tunakushangaa wewe.
Hakuna Maududi, umeambiwa.
Lakini hebu soma. Kwanza mthibitishie kwamba kuna shekha huyo, alafu tukwende ama tuna muda wa kwenda kule. Mthibitishie kwanza pale tangulizi ya chapa ya 8 iliyopitiliwa na nani, ili ajue kwamba kijana huyu hapa tunasoma kusoma kwanza ndio tunakuja kusimama hapa. Iliyotanguliwa utangulizi na nani?
Ndio hii nimepata hiyo.
Haya, soma haraka haraka. Yaani namshangaa mwalimu.
Inasema
Aha, chapa ya 8 iliyowekea tangulizi na nani? Mwanachuoni. Yaani hilo liko nje ya mada, lakini tunataka kumrekebisha tu kijana asije akasema watu mnasema tu maneno msiyotambua. Utangulizi pale. Haya.
Naitafuta, endelea.
Haya, tunaendelea. Sasa cha msingi hapa amekuja akisema maneno kwamba Muhammad ule uchawi, naomba hili swala la uchawi tulifukie kabisa leo. Kama hujaipata nitakuonyesha pale, nenda kasome kwanza ukurasa ule tuliusoma mwanzoni 977. Umepata eh?
Nimepata.
Ndio.
Inasema chapa ambayo ina utangulizi kabla ya sura.
Aha.
Tangulizi hizi ni tafsiri za Kiswahili ya tangulizi za kila sura zilizotoka katika tafsiri maarufu ya Kiurdu Tafhim Quran ya mwanachuoni mkubwa
Aha. Ndio zilizo. Aha. Ndio. Ya mwanachuoni mkubwa kabisa wa zama zetu hizi, nani?
mashuhuri wa Kiislamu
Tena si wa Kikristo, wa Kiislamu.
hayati Said Abdul Al-Maududi.
Kwa hivyo hayati Said Abdul Al-Maudud ndiye aliyeweka tanguliza ambazo wewe mwenyewe umekuja hapa umesoma.
Kwa hivyo kama ulikuwa uzitaki ungesoma. Sasa nenda ukurasa wa 978 pale. Ndio.
Inasema hivi, nasoma.
Ukurasa 978.
Inasema katika hali hiyo,
Ndio. Katika hali hiyo ya kurogwa,
ilikuwa ikimjia hisia kuwa alikuwa ameshatenda kazi fulani,
ilikuwa kimjia hisia kwamba ameshatenda jambo fulani
ambapo kwa hakika
alikuwa Kwa mfano,
hajaifanya. alihisi kuwa alikuwa ameshatembelea wakeze,
anafikiria kamtembelea Aisha, kamtembelea Hafsa, lakini
ambapo ilikuwa bado hajawatembelea,
kumbe hajakwenda kule, anahisi tu.
Na wakati mwingine
akihisi ndio
kuwa ameona kitu fulani ambapo kwa kweli hajakiona.
Alihisi kwamba ameona kitu, kumbe kwa kweli hajakiona. Sasa ndio tukaingiwa na mashaka. Je, huenda kwamba alihisi kamuona Jibrili, kumbe kwa kweli hajamuona? Maliza.
Inaendelea kusema
msomaji wewe.
Inaendelea kusema hadhari hizi zote zilikuwa nafsini mwake tu.
ndio, Imetosha. Sasa kama alihisi kwamba ameshawatembelea wakeze, kumbe bado kaishi kwamba kaona kitu, kumbe hajakiona. Hivi Waislamu wengine na mashaka, ukurasa mwingine uliosoma mwanzoni urudie tena kijana asikie.
Inasema athari ya uchawi juu ya mtume.
ndio Ndio.
Swali la pili linalojitokeza kuhusu sura hizi ni kwamba kwa mjibu wa hadithi uchawi ulifanywa dhidi ya mtume, naye akawa mgonjwa.
Ndio.
Na ili kuiondoa athari hiyo ya uchawi, Jibrili alayhi salam alikuja kwa kumpa maelekezo mtume ya kusoma sura hizi.
Maendelea.
Watafiti wengi wa zamani na hata wa sasa,
kama huyu bwana
wamelifanyia upinzani jambo hili.
Wanasema jambo hili wanalifanyia upinzani ndio
kwamba ikiwa hadithi zitakubaliwa, basi mfumo wote wa sharia
mfumo wote wa sharia unakuwa kutiliwa shaka. Kwa nini?
Kwa sababu kama mtume aliweza kuadhirika kwa uchawi, na kwa mjibu wa hadithi hizi haya ni kweli kwamba uchawi huo ulionyesha athari zake, basi hatuwezi kukaidi au kukana,
ndio ndio, ndio, hatuwezi kukaidi au kukana. Yani Waislamu hamwezi mkakana.
Kiwango gani maadui waliweza kumfanya mtume aseme na atende mambo haya kwa nguvu za uchawi?
Sasa
na katika mafundisho yake
njoo utuambie
mangapi yametoka kwa Allah,
mangapi yametoka kwa Allah tabaraka, Njoo hapa utuambie.
na mangapi yametoka kwa Allah.
Na huyu Aisha kahisi kwamba kawatembelea wakeze, kumbe bado. Kitabu cha historia ya Mtume Muhammad, huyu Aisha vipi? Alikuwa nani kwanza?
Inasema Inasema ukurasa wa 158.
haraka haraka baba, muda unakwisha. ndio,
Kisha alimuoa Bibi Aisha.
Sasa katika hali hiyo akiwa Madina akamuoa Bibi Aisha
Abubakari As-Siddiq
binti Abubakar As-Siddiq
mwaka wa pili wa Al-Hijra.
Ndio.
Na huyu ndiye mke bikira pekee
ndiye aliyekuwa mke bikira pekee aliyemuoa.
Alimuoa Maka. Naye ni msichana wa miaka 6 tu.
Labda kama yule dadangu mdogo anayepita pale, kama miaka 6.
Alafu
sasa ndio maana sisi Wakristo tumeambiwa mtawafahamu kwa matunda, kwa mafundisho, kwa matendo. Sasa katika hayo kamuoa binti mdogo miaka 6, ndio.
Alafu akamuingilia nyumbani Madina akiwa na umri wa miaka 9 tu.
ndio Sasa jamani, sisi kama Wakristo tunaingiliwa na mashaka. 33:21 Qur'an.
33:21,
Yani mtume wa Mungu huyu ndio
Suratul Ahzab, sura ya makundi makundi.
ndio Sasa pamoja na hayo kumchukua mtoto wa miaka 6 na kumjua yule mtoto na miaka 9, inasema nini Qur'an?
33:21 anasoma ndani ya kitabu cha Qur'an.
Ndio mimi nikasema hapa jamani, tusigombane bure. Tulia kwanza. Nikasema tusigombane bure kwa sababu unaposoma Qur'an aya zote 6236 utapata aya nyingi tu zinataja Muhammad mtume, Muhammad mtume, Muhammad nabii. Lakini mbona tunaingiwa na mashaka na haya? Kwa sababu huku ni kudai hata haya uliyoisoma 297 ni yeye ndiyo mpokeaji. Sasa ungeleta ushahidi wa kutosha wa kuonyesha jamani, pamoja na kwamba angalia namna alivyoishi kwa uzuri na angalia maisha yake alivyokuwa, basi hapo tungesadiki. Soma.
Inasema Bila shaka mnao mfano mwema, ruwaza nzuri kwa mtume wa Mwenyezi Mungu.
ndio Sasa ndio mfano mzuri huo
kwa mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kutaja Mwenyezi Mungu sana.
Sasa kama tunao ruwaza njema, kama tunao mfano mzuri, ndio mfano huu ambao Waislamu tunapata. Sasa hapa kama Waislamu njooni mtuambie, si kuwa na majibu ambayo mnayatanguliza kabla hata kusikiliza mada yenyewe. Na kuombeni mje hapa mdhibitishe. Rudia tena 6 aya ya 14 Qur'an.
6 Suratul Ahzab, Suratul An'am Aya 14.
Ndio. Aya ya 14. Alafu nimetoa hapa Qur'ani sura ya 42 aya 52. Muhammad anaambiwa ulikuwa hujui imani, ulikuwa hujui kitabu. Nikauliza, alipokuwa akienda mapangoni alifanya ibada kwenye dini gani, kwenye mpangilio gani, kwenye mfumo gani, na alimwabudu Mungu yupi? Alafu nikauliza nabii gani, mtume gani ambaye alitokewa na malaika wa Mungu akawachwa na homa akawa anawewezeka?
Inasema
Si swala la hofu. Mtume gani aliyetoka na homa baada ya kukumbana na malaika wa Mwenyezi Mungu? Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma baba.
Inasema Nasoma sura ya 6:14.
Ndio. Haraka haraka, ndio.
Inasema, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi?
Kipengele cha mwisho pale. Na nimeamrishwa.
Inasema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu, na nikwambie usiwe miongoni mwa wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu.
Je, kabla ya amri hii alikuwa miongoni mwao waliokuwa wakishirikisha?
Muda umeisha, umeisha, umeisha.
Haya, mwenyekiti mwenza.
Haya, ndugu zangu, mmemsikia Chaka. Sasa Saidi, dakika 10 tena, nenda akasafishe mazingira. Yule Chaka bado hajatua Muhammad ni nani, atajua tu. Bado hajamjua mtume ni nani, atamjua tu. Eti mitume wanakaa chini ya tunubali pale, mitume wanaweza kuwa wale kwa mchezo na utume nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Waislamu, mimi nilitoa angalizo hapa kwamba mwalimu atakayekuja aende basi katika yale ninayoyazungumza. Alafu akampa tena msomaji wake asome sehemu. Alipofika pale kwamba uchawi ulikuwa juu ya nafsi haukuathiri chochote, akamwambia inatosha. Wakati alikuwa anamkokoteza, ungeacha basi asome mpaka pale tunapotaka. Akamwambia inatosha. Maana yake unafanya usanii. Sasa usanii hauna nafasi katika mafundisho ya dini. Kwa hiyo ungekuja ungekuwa mkweli. Sasa hivi tena katoka anakuja katika maisha ya Muhammad. Mwenyewe anasema haya ndiyo matendo. Tunaangalia matendo. Akasoma kitabu cha maisha ya Muhammad. Muhammad alimuoa Bibi Aisha, mama Aisha akiwa na miaka 6 katika ardhi ya Maka, mpaka hijra wakaenda mpaka Madina akiwa na umri wa miaka 9, akamuingilia katika ardhi ya Madina. Sasa alichokuja ukileta hapa mimi sijakielewa hadi sasa hivi alikusudia kutufundisha kitu gani? Yaani Muhammad hafai kuwa mtume kwa sababu kaoa, kwa tuanze kutafuta mitume wasiooa ndo tuwafate hao, au ili tendo la kuoa Muhammad ni baya, au tatizo limekusibu wewe alipoolewa Aisha na miaka 6, kwa sababu kitabu kimesema aliolewa Aisha mtoto wa Abubakari ana miaka 6 na hakuingiliwa, hakufanya chochote mpaka wamefanya hijra. Yani tayari inafahamika huyu ni mke wa mtume, wameondoka mpaka hijra, imepita karibu miaka 3 4, wamekwenda Madina. Alafu pia labda ungekuja katika historia, si tukupe huyo Aisha alikuwa na umbile la namna gani, kwa sababu miaka kusema miaka 7, miaka 10, 12 na tofauti ya mazingira ya watu wanapoishi, baligh zao, watoto wa kike wanazipata kuanzia umri gani, Aisha alikuwa na umbo gani. Unaweza ukapita mtaani hapa ukakutana na binti ana miaka 10, ana miaka 9, ni binti mkubwa, wewe mwenyewe utashindwa kuamini. Sasa ungekuja walau tukakupa elimu ya mazingira kwanza, watoto wanakuwa kwa mazingira gani na kinachokushangaza. Sasa hiyo Maka yenyewe au katika hiyo Jerusalem, mazingira kama hayo, au katika maeneo yote yale ya Mashariki ya Kati, hicho kitu kinakutatiza wewe peke yako. Leo ukienda kwa mtu yoyote, Mkristo yoyote wa maeneo hayo, ukija ukimwambia eti ukaoa mtoto wa miaka 6 akakaa naye mpaka miaka 9 ndo akawa mke wake katika ardhi ya Madina, mtu atakushangaa. Mimi nafikiri labda wewe ungetafuta hoja ya msingi, huyu mtume kashaoa. Leo kuna watu wanazini kuoa hawataki. Sasa huyu mtume aliyooa na hawa wazinzi wasiooa, nani afuatiwe?
11:29 Mathayo, Yesu anasema mjifunze kwake. Leo Wakristo wote mnaoa. Hebu aje Mkristo hapa atuonyeshe aya moja tu Yesu alioa, nyinyi mpate permit ya kuoa. Mtuonyeshe aya moja tu Yesu alioa katika Biblia. Nani atakuja kutuonyesha hiyo? Nani anaweza kutuonyesha aya moja tu Yesu kaoa? Nyinyi wote mnaoa kwa kumuigiza Muhammad. Wote mnaoa kwa kumfuata Muhammad. Kwa sababu kuoa raha, mnalala na wake zenu vitandani na Muhammad ndo kafundisha, mnamfuata. Habari za kukubali utume wake mnakataa. Baniani mbaya, kiatu chake dawa. Sasa wewe utakuwa ni utoto sasa huo. Kama mnamkataa Muhammad, mkataeni mia kwa msioe. Sema mtaki Muhammad, Muhammad kaoa. Nyinyi nendeni kwa Yesu sasa, msioe kama Yesu alivyofanya. Na hata Paulo aliwaambia hivyo hivyo, msioe. Hebu 7:8 wa Korinto wa kwanza. Paulo aliwaambia nyinyi mkae bila kuoa. Nashangaa mnaoa kwa kumfuata Muhammad alafu mnaleta matatizo tena. Tumsalieni mtume wa Islam. Hebu changa 8 wa Korinto wa kwanza.
7:8 wa Korinto wa kwanza inasema, lakini nawaambia wale wasioa bado
Aha. Paulo anawaambia Wakristo wote wasiooa, ndio, na wajane,
na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo.
kaeni hivyo hivyo bila kuoa. Hiyo ndio Biblia na huo ndio Ukristo. Paulo anasema Wakristo wote wakae kama Paulo, wakae bila kuoa. Nyinyi mmeoa kwa ruksa ya nani kama sio wafuasi wa Muhammad nyie kwa mlango wa nyuma? Yaani kwa nyuma wanamfuata Muhammad. Alafu hivyo wanajifanya si Muhammad hatumtaki. Sasa hayo ni matatizo yenu. Habari ya Muhammad kurogwa tushamaliza. Ukija tena chukua solution tape, piga pale plasa, piga pale katika ile andiko. Ufafanuzi unasema kwamba Muhammad uchawi haukuwa na athari yoyote katika utume wake. Na wewe ulipokaribia kufika kipande hicho ukamkatisha msomaji wako asifike, kwa sababu una agenda ya siri, umeamua kupotosha watu wewe. Baadaye anakuja anasema mimi sikuzungumza habari za Khadija na Waraka. Kama wewe hukuzungumza, mimi nimefundisha. Ulikuwa unataka kuzungumza kwani? Nimekuwahi? Unaona limekugusa, umechukia. Kama wewe kuzungumza, mimi nishazungumza, kwa sababu najua akili za Wakristo ndio zimeishia hapo na usingekuwa na pa kwenda pa ziada. Baadaye mwisho akaja akasema hivi hakuna hata mtume mmoja aliwahi kupata homa. Jamani, kweli hakuna hata mtume mmoja aliwahi kuugua? Mimi nimuulize Yesu, wewe Yesu ushawahi kuugua wewe? 11:35 38 Yohana.
Yohana 11:38 nasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake.
38. Angalia. Wapi? Yesu alikuwa na ugonjwa wa moyo. Si haya hiyo hapo hiyo. Sasa utakataa nini? Yesu hali akiugua nafsini mwake. Yesu alikuwa anaugua nafsi. Tena maradhi mabaya ya nafsi hayo. Alafu Mkristo anakuja anasema kwamba hakuna hata mtume mmoja aliyeugua. Biblia inasema Ayubu aliugua maradhi miaka mingi. Leo Mkristo anathubutu kusema hakuna hata mtume mmoja aliyeugua. Hivi huyu kweli ana elimu au kaja hapa kwa ajili ya kumaliza muda tu ndio tumepeana dakika 10 10 lazima na yeye aongee? Kwani lazima kuongea? Hiyo haya Yesu kaugua tena nafsini mwake. Chukua plasta ubandike na ile pale isionekane ile. Ili hoja zako ziwe za ukweli, unaleta ukafiri hapa. Tumsalieni mtume wa Islam. Tumsalieni mtume. Alafu anasema Muhammad ni wa kwanza katika wenye kusilimu. Sasa shida iko wapi? Hivi nyinyi Waislamu wote hapa kiongozi wenu nani? Na kuuliza Waislamu wote kiongozi wenu nani? Sasa kiongozi anakuwa wa kwanza au wa mwisho? Sasa wewe una akili gani unakuja kuleta hoja za kitoto? Nimekwambia hoja za usiku usilete hapa. Hivi wewe Mkristo na Yesu wa kwanza nani katika Ukristo wenu? Wewe na Yesu kwa imani yako wa kwanza nani kwenye Ukristo wenu? Basi wewe wa kwanza, Yesu wewe wa mwisho. Sasa hivi vitu vingine unajua tunapotezeana muda. Ndio maana nasema huyu aliyejifanya alikuwa shehe yuko wapi? Akasema sijatoa aya. Sasa wewe ushamaliza, basi nitoe aya haraka haraka. Korani. Naomba soma Korani sura ya 73 aya ya 3. Wanajm.
73
Wanajm.
73 aya 3 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Anataka aya.
Inasema nusu yake.
Aha. Sura 73. Wanajmi idha hawa.
53 hiyo.
53.
53
Kompyuta imekataa kidogo. Unajua?
inasema
53.
inasema wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Aha. Sikiliza, huyu ni Muhammad, hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Muhammad hasemi kwa kutamani kwake.
hayakuwa haya anayoyasema
Hayakuwa haya Qur'ani haya anayoyasema sio uchawi, ni wahai.
ila ni wahai,
Wahai maana yake nini? Endelea.
ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ni ufunuo, sio kurogwa. Ni ufunuo, sio kurogwa. Tena umefunuliwa kwake na nani?
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana,
Amefundishwa na malaika mwenye nguvu sana. Nani?
mwenye uweza,
Mwenye uweza mkubwa.
na yeye huyu Jibril
Tena huyo malaika ni Jibril.
akalingana sawa sawa.
Akauleta ujumbe sawa sawa kwa Muhammad. Hasemi kwa kutamani kwake Muhammad. Wewe unafikiri Paulo huyo? Huyo mtume wa ukweli kabisa kabisa kutoka kwa Mungu, si maskhara. Sasa wewe unaleta wivu tu. Lakini sisi tunajua wewe ni nani. 13:43 Qur'an. Alafu nitafanya kusearch kidogo hapo. 13:43 Qur'an.
13 43 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
43. Changamka. Ndio. Anasemaje? Naam.
Na wanasema waliokufuru,
Qur'ani inasema makafiri wote wana desturi ya kusema. Wanasemaje?
na wanasema waliokufuru,
Makafiri kawaida yao ni kusema. Wanasemaje?
wewe si mtume.
Wanasema we Muhammad sio mtume.
Sema
Kila anayesema Muhammad sio mtume, usipate shida juu ya huyo mtu. Huyo ni kafiri, kashachukua tiketi, kashagonga visa, anasubiri kwenda motoni. Huyo ni kafiri. Nafanya kusearch kidogo hapo. Katika sisi hapa nani anasema Muhammad sio mtume wa Mungu? Mkono juu. Waangalieni makafiri, mtaona sasa hivi. Anasema Muhammad sio mtume wa Mungu, mkono juu. Wamesilimu wote wale. Takbir! Wamesilimu. Wengine Yohana kauchuna. Yohana anajua Muhammad mtume. Anajua yupo kwenye Ukristo dini tu. Wakristo wanapenda kushobokea watu wanaojifanya walitoka kwenye Uislamu. Naye kakaa mkawakula kajitega, basi anajua dini tu kwenye Ukristo. Wanamtoa Dar es Salaam, wanamleta Mombasa aje kutetea kanisa, wanamtoa, maisha yanaenda. Dini tu kwenye Ukristo. Kastukia dini kwenye Ukristo. Ndio maana nimesema anyoshe kama anaamini Muhammad sio mtume, kauchuna. Anajua yule Muhammad mtume. Sasa wale wote wasiomtaka mtume, mimi nawapa kazi ya kufanya waliopewa na Mungu. 22:15 Qur'an.
22 15 nasema Bismillahirrahmanirrahim.
15 Qur'an. Naam. Aha. Ndio.
Anaidhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru,
Ndio. Yeyote anayedhani Mwenyezi Mungu hatamnusuru nani?
hatamsaidia mtume
Anayedhani kwamba Mungu hatotuleta watetezi wa kumtetea mtume kutokana na matusi yenu na fitina zenu na dharau zenu kwa mtume, anayedhania hivyo,
katika dunia na ahera,
ambaye anadhani Muhammad hatopata watetezi duniani na akhera, basi
basi na afunge kitanzi juu
afunge kitanzi juu,
Haya,
kisha
kisha
haya, haya.
ajinyonge, kama hataki kuyaona hayo.
kama hutaki kukubali Muhammad mtume, funga kitanzi ujinyonge. Qur'an ishakupa cha kufanya hicho.
Haya, muda.
Haya, takbir.
Mimi mkuu.
Hoja imeshatolewa hiyo, 10 10 zimekwisha na ufumbuzi Mkristo hujapata. Lakini msingi jisalimishe kwa mtume, kesho uingie peponi, vinginevyo jikoni kama kawaida. Kwa hiyo salimisha nafsi yako bado mapema kabisa. Na hapo inaonekana wazi kama alivyosema mwalimu wangu Yohana Omari, anajua Muhammad ni mtume, na ndio sababu hakunyoosha mkono. Anajua uzito wa Muhammad, japokuwa sasa amekuwa Mkristo, lakini anajua Muhammad ni nani na ana utukufu gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahi anajua yule. Kama anakanusha pande hapa akanusha, lakini anajua kwa sababu ameonja ladha ya Mtume Muhammad, ameonja ladha yake na akasoma maneno ya Mtume. Kwa hiyo anajua Bwana Yohana Omari, ndio maana unaona ametulia, nafsi naumia sana, lakini atafanyaje sasa? Ndio kishalitadi na yuko kazini, katumiwa tiketi sijui ya ndege sijui ya basi kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, analala hoteli, anakula, anakunywa. Sasa leo nafikiri atasema nini yule? Na kaunda suti wamemnunulia, mambo yanakwenda. Angalieni habari za Uislamu, habari zinakwenda kijana. Sasa dakika 10 10 zimekwisha, kwa hiyo ni wakati wa maswali. Walianza wao mada, sisi tumemalizia maswali. Tunaanza sisi, mada wameanza wao, maswali tunaanza sisi kuwauliza. Sawa sawa. Haya, Abubakari Zuhuro, swali la kwanza. Tega sikio hilo swali, hilo linakuja limeenda shule. Sio bora, sio bora, sio bora swali, swali bora. Sio bora swali, swali bora, kwa sababu dini yenu ni bora, dini bora, ni bora dini. Sisi dini yetu dini bora. Haya, dakika 3, swali dakika 3, majibu dakika 5.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu zetu kibinadamu wasiokuwa katika sisi, nadhani hawajambo.
Inasikitisha sana ndugu zangu Waislamu kuona hawa watu wako katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ajabu ni kwamba wao wanakuwa mstari wa mbele kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi swali langu tu dogo, na sitaki kupelekwa huku wala huku. 29:12 kitabu cha Isaya.
Isaya 29:12 nasema
Ndio.
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali, akasema sina maarifa mimi.
Ndio. Ndio. Biblia inasema kisha chuo hiki apewa mtu asiyekuwa na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali, aseme mimi sina maarifa. Chuo kilichokusudiwa hapa ni kitabu. Kisha kitabu hichi apewa mtu ambaye hajui kusoma, aambiwa soma tafadhali, anasema mimi si msomaji. Wakristo kazi kwenu. Huyu nani? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haya, swali hilo dakika moja tu, dakika moja, na wala mwalimu wangu akuja kulalamika hapo au kubadilisha sauti. Amekwenda kutokana na andiko Isaya 29:12. Kisha chuo hicho apewa mtu asiyekuwa na maarifa, akaambiwa soma hicho, akasema sina maarifa mimi. Huyo ni nani? Mwenyekiti, usiniangalie macho yako yananitia wasiwasi. Jibu swali.
Mwenyekiti mwenza, usiwe na wasiwasi rafiki yangu, mimi sikutii wasiwasi, ila wasiwasi unajitia we mwenyewe ndio unajipa wasiwasi. Basi nipende kuchukua nafasi ya pekee kumkaribisha Mwalimu Yohana Omar aweze kujibu swali hilo dakika 5. Anataka kujua nani amepewa chuo asiyekuwa na maarifa ni nani. Basi karibu mwalimu, unapoenda kujibu swali hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi naomba kujibu tu swali kama ambavyo lilivyokuwa limeulizwa, lakini ninasikitika kidogo kwa mdogo wangu Saidi Juma Kinyogoli kwa somo ambalo alikuwa ametoa hapa. Inaonekana kabisa elimu yake imeshuka. Kwa watu ambaye tunamfahamu Kinyogoli, sio huyu alikuwa amesimama hapa. Sasa aidha hamumchangii pesa za kutosha, au pia awezekana kawa kweli amekuja kwa miguu amechoka. Kwa maana alilosema hapa, kule tunasema zitendwa mbali zirondwa mbali, vitu viwili tofauti. Sasa ndio mzigo ambao mmeusafirisha kutoka Dar es Salaam kuuleta hapa. Naonekana kabisa sasa kuwa anaonekana kana kwamba ni mzigo wa chupa ngata kifuu cha nazi. Sasa mtihani wake unakuwa mkubwa. La pili, msimuonee gere Muhammad kusema ule alikuwa Muislamu, akalelewa na Sule, alikuwa Muislamu. Sikaona huko mtume mwenyewe kalogwa. Mtume kalogwa, alafu ataendeleaje kuwa na Uislamu? Alafu mwingine akasema mbona Yohana Omar anyoshi kidole, anajua kuwa Muhammad ni mtume wa kweli. Mimi nilikuwa najua mtume wa kweli, nikakuja kumkanyaga hapa, nyie vipi? Mimi ningejua mtume Muhammad ni mtume, nipande hapa kwenye jukwaa leo nimkanyage, si ningemtetea kweli? Na akili sawa sawa, au mnaona hivi suti hizi? Hii nitaka kuweka sawa kidogo mkutano. Sasa kijana kauliza swali, anasema chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, lakini chuo inaonekana kimepigwa muhuri. La msingi akauliza, je, huyo asiyekuwa na maarifa nani? Sasa kwa akili zao wanajua ni Muhammadi. Hawatofautishi kati ya kutokujua kusoma na kuandika na mjinga, hawatofautishi. Sasa leo tutawatia chuoni. Sasa huu si muda wake, nitapata muda wa kuwatia chuoni. Tusaidie Matendo 4:13.
Matendo sura ya 4 aya 13.
Naam.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
na kuyajua kuwa ni watu wasio na elimu,
watu wasiokuwa na nini? Hawana elimu, wasiokuwa na nini?
wasio na maarifa,
Na kule anasema chuo apewa mtu asiyokuwa na nini?
Na maarifa.
Hapo tunaambiwa hawana nini?
Maarifa.
Endelea.
Wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Wakastajabu. Unaona maneno hayo? Bwana asifiwe.
Amen.
Ndicho kilichokuwa kimekusudiwa hapo. Hawakuwa na maarifa, lakini waliongozwa na Roho, wakafundisha maneno hata watu wengine wakastaajabu. Sasa mimi sitaki kupiga buti, sikilia swali lilivyoulizwa, alafu zingatia majibu. Sasa ninashuka hapa, tusikilize malalamiko kutoka upande wa pili. Mbarikiwe.
Naam, basi swali ndivyo limejibiwa na mwalimu ameweza kutoa majibu ya kinifu. Mimi pia sipendi kuzungumza sana, nipende kukaribisha mwenyekiti mwenza Bwana Mwaipopo kwa swali la nyongeza katika majibu ambayo mwalimu ameweza kuyatoa.
Haya, ndugu zangu, mimi nilikuwa nafikiri kijana huyu mzee anakuja kujibu, lakini mimi naona amekuja kuzungumza. Mimi naona amekuja kuzungumza. Ameulizwa katika Isaya 29:12, huyu anayepewa chuo anasema sina maarifa, mimi ni nani? Tulitaka tumjue ni nani. Kakurupuka anatoa majibu yake mfukoni mwake, anasema huyu mwalimu hajui tofauti kati ya asiyejua kusoma na mjinga ni vitu viwili tofauti. Angalieni asivyojua hata Kiswahili huyu. Angalieni jamani. Tena huyu kazaliwa Dar es Salaam, Mzalamu wa Dar es Salaam kabisa huyu, lakini Kiswahili hajui. Anafika hapa anazungumza Kizalamu. Angalieni matatizo. Ujinga ni kutokujua. Tunaposema huyu mjinga au jahili ni mtu hajui. Sasa akijulishwa ule ujinga ujahili unatoka. Sasa anatudanganya ni kwamba mjinga na kutokujua ni vitu viwili tofauti. Sasa angesema mpumbavu na mjinga ni vitu viwili tofauti, tungemweleza. Yaani hata mimi Mnyakyusa natoka bara kule Tanzania na kuzidi Kiswahili. Wewe vipi wewe? Tungesema mjinga na mpumbavu ni vitu viwili tofauti.
Basi mwalimu aweze kusimama ayazungumze anayosema.
Ngoja nasimamisha mwalimu. Nasimamisha mwalimu. Mpumbavu hata akisoma hawezi kuelimika. Ni sawa na mtu anachukua sigara anavuta, lakini katika pakiti umemwambia vuta, lakini ina madhara juu yako. Tena daktari bingwa kifua huyo na anavuta. Huyo ni mjinga kwa sababu hakuelimika. Huyo ni mpumbavu kwa sababu hana elimu, yani elimu anayo lakini anashindwa kuizingatia. Pande tena Abubakari pale. Kaulize swali mpaka wajibu swali. Mpaka nimewambieni yule Yohana Omari anajua Muhammad mtume. Anajua, anacheza shere wenzie. Anawalizisha Wakristo. Anafanya kazi ya papa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yani wallahi ndugu zangu Waislamu, msiba, kwa sababu yule ndiye ambaye ametegemewa katika upande wa Kikristo ama wa Wakristo, lakini nimetarajia labda atanipatia majibu ya nguvu, lakini matokeo yake mimi namshangaa. Namshangaa kwa sababu gani? Kwanza katika jibu alilonipa amelikosea. Kwa nini? Ukisoma 4:13 Matendo ya Mitume imetaja watu wawili. Pili, aliyezungumza maneno hayo ni Paulo. Huko hataki kuingia, hii ni balaa kubwa. Tatu, imetaja elimu na maarifa. Nilipopanda hapa nimetoa 29:12 kitabu cha Isaya. 29:12 Isaya, Biblia inasema kisha chuo hiki apewa mtu asiyekuwa na maarifa, aambiwa kisome hicho tafadhali, aseme mimi sina maarifa. Unamtolea Petro, unamtolea Yohana, tena habari zenyewe za nani? Habari zenyewe za Paulo. Huyu Paulo kwanza maneno hayo kayatoa wapi?
Nipo baba, nipo.
Shabani, Wakorinto wa kwanza 11:16.
11:16 Wakorinto wa kwanza.
Ndiyo huyo unayemtetea, japo hujajibu swali. Nimeuliza mtu mmoja, unanipa watu wawili. Oh, Petro, Yohana. Haya, nani kakuuliza yote huyo? Tena haijataja kwamba kuna chuo, bali elimu na nini? Elimu na maarifa. Nauliza, chuo apewa mtu ambaye hajui kusoma, labda ndo utanielewa, aambiwe kisome hicho tafadhali, aseme mimi si msomaji. Kakurupuka huyo. Oh, ni Muhammad aliyekwambia nani? Hivi mbona anajishtukia mwanaume? Soma.
Wakorintho wa pili 11:16 nasema, nasema tena,
Ndiyo. Ehe. Paulo huyo unayemtegemea anakuambia nasema tena.
mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mjaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu, ili mimi nami nipate kujisifu ngaa kidogo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo baba. Endelea.
Neno nalo silineni agizo la Bwana.
Ninenalo. Sasa Paulo wako anakuambia anenalo halineni agizo la Mungu. Swali letu liko pale pale Biblia, kwa sababu Chaka alipopanda hapa anasema kweli Muhammad katika Jabal Hira katokewa na Jibril alayhi salatu wasalam.
Haya, dakika 2 tayari.
Haya, subiri kidogo niweke swali vizuri. Usiniambie dakika 2, hata kipanda watakuja jibu nini? Swali liko pale pale, ni kwamba huyu katika Biblia andiko linasema kisha chuo hiki apewa mtu asiyekuwa na maarifa, aambiwa kisome hicho tafadhali, aseme mimi si msomaji. Nafafanua chuo kitabu, huyu mtu nani? Ndio swali langu liko pale pale. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Swali ulielewe na mwenyekiti. Unapoteua mwalimu, teue mwalimu kweli. Ulete mwalimu hapo. Ulete mwalimu. Haya, usiniangalie. Mimi nakwambia ulete mwalimu na naangalia.
Sina kusubiri umalize kuongea kwa sababu wewe unaongea kama umemeza beti vile. Sasa wewe kwa maneno kwanza hunipati, lakini natumia busara ili tuweze kwenda sambamba. Na Mwaipopo nadhani umenielewa, lakini hapo unajua ni kwa nini unafanya hivyo na kuna kitu umedhamiria. Basi nipende kumkaribisha mwalimu kuweza kutumia dakika 3 kujibu swali la nyongeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda niseme jambo moja, kama mjadala huu tutakubaliana kila mmoja atoe majibu mfukoni mwake, kweli inaweza ikawa hivyo. Lakini kama tuache vitabu viseme, swali ameuliza kutoka ndani ya Biblia, nami nikajibu kutoka ndani ya Biblia. Sasa kwa bahati mbaya mwalimu huyu alipanda sasa hivi anataka mimi nijibu kulingana na ufahamu wake yeye, wakati mimi najibu kulingana na swali jinsi lilivyoulizwa. Tuache Biblia itoe majibu. Sasa unapokwenda kwa Paulo huko unakwenda wapi? Unapokwenda kwa Paulo, na sasa tunaweza tukachomoka tukaenda kwa Muhammadi tukavuruga hapa mada, sikana kwamba sisi hatuna maneno ya kusema. Kama Muhammadi ni msafi kwenu, kwetu sisi hajasalimika. Tutatoa aya, mtafika sehemu sasa, mbona mtoka nje ya mada? Tu watu wazima, tu stay katika mada mpaka mwisho wa nini?
29
Tusome sasa Biblia, rudia hadi kwa hapo ameisoma.
inasema kwanza 11, na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri.
Naam. Na maono yote sawa,
Kilichotiwa muhuri.
kilichotiwa nini?
Muhuri.
Sasa usikilize vizuri mwalimu wa usiku, endelea.
Ambacho
Naam.
watu humpa mtu aliye na maarifa.
Sawa. Watu wanampa mtu aliye na maarifa.
Watu wakisema
Ndio. Hao watu wakisema
tafadhali ukisome hiki,
tafadhali ukisoma hiki, watu wanampa, sio Mungu. Watu wanampa mtu asiye na maarifa. Soma hiki, anasemaje?
akasema siwezi kwa kuwa kimetiwa muhuri.
Naam. Ndio. Ina maana mtu anakataa, jamani, hiki mimi sikiwezi kwa sababu kimetiwa nini?
Muhuri.
Muhuri. Endelea.
Sio sijui kusoma na kuandika.
Ndio aelewe hivyo.
Kisha chuo
Naam. Iko chuo sasa.
hiki apewa mtu asiye na maarifa, aambiwa kisome hicho tafadhali, akasema sina maarifa mimi.
Naam. Sawa. Naam. Ndio. Naam.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa unikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na hicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Hakusema ndio. Naam. Naam. Basi. Na ndio muktadha wao walikuwa wamekusudia. Kwa hiyo hakusema kuwa hajui kusoma wala kuandika, anasema kimetiwa muhuri. Naona ndio maana mimi nikasema kama wewe unasema kuwa ni Muhammadi, kama unakusudia kuwa ni Muhammadi, uje hapo tutolee ushahidi wapi Muhammadi hana maarifa. Tunajua Muhammadi ni mjinga, hajui kusoma wala kuandika, hilo tunalifahamu wazi, lakini hakuna andiko kuwa hana maarifa. Ndio maana nikasema kama mtume wako hapo haingii. Hapo anakusudiwa nani? Tunapeleka kule kwenye Matendo. Tumesoma Matendo sura ya 4 aya 13. Wewe hutaki. Sasa tukutie mikwaju bwana. Hapa tunatumia tu maandiko. Kwa hiyo nasimamia jibu pale pale, Matendo 4 13, haina haja ya kusoma, kuwa ni wazi wamepewa nani? Amepewa Petro na Yohana. Wakasema sasa wamepataje wapi hawa? Mbona hawana maarifa? Ndio makusudio. Sasa unapokuja kutoa habari nyingine unatuchanganya. Mimi sipendi buti, sipendi jazba, nipo hapo ugenini, lazima niheshimu taratibu za wenyeji wangu.
Zimeisha dakika zako, unaheshimu taratibu gani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Barikiwe.
Naam, basi ni swali la nyongeza limeweza kujibiwa ambalo ameuliza rafiki yetu mwenyekiti mwenza. Si ni swali kutoka kwetu au kuna ziada?
Uliza swali. Swali, tunahitaji swali. Au walimu hawana maneno?
Basi nipende kumkaribisha tena yule yule ambaye ameshuka akaweze kuuliza swali, Mwalimu Yohana aweze kuuliza swali la pili.
Haya, nimerudi tena mara ya pili hapa. Bwana asifiwe. Naomba msomaji tusomee sherehe uliokuwa umesoma, inaonyesha kuwa Muhammad karogwa. Soma kwa ufupi sana ili nisipigiwe kengele.
Athari ya uchawi juu ya Mtume.
Sawa?
Swali la pili lijitokezalo kuhusu sura mbili hizi ni kwamba kwa mujibu wa hadithi uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume naye akawa mgonjwa, na ili kuiondoa athari hiyo ya uchawi Jibril alayhi salam alikuja kumpa maelekezo Mtume ya kusoma sura hizi.
Inatosha sana. Mimi nadhani hata dakika 3 siwezi kuzitumia. Maelezo tu aliyosoma yanatosha kuuliza swali. Swali langu nauliza, nimepata kusoma vitabu mbalimbali huko nyuma, nataka hao walimu wenzangu wavisadikishe kuwa kweli au si kweli, kwa sababu hapo kuna malumbano kidogo. Nimepata kusoma siku za nyuma kuwa Muhammad amewahi kurogwa na Myahudi mmoja kadha kadha kadha, ikawa hivyo. Sasa tuache vitabu nilivyosoma, ninakuja hapa. Sherehe ya Abu Saleh Farsi anazungumza Muhammad amerogwa na kwa athari ya uchawi ndiyo Jibril sasa akatumwa kutengeneza mazingira kuwa safi. Sasa swali, je, sherehe ya shehe huyu ni kweli Muhammad mwaka mmoja aliwahi kurogwa au shehe katuongopea? Ndio swali langu. Wewe kuja hapa sema ndio, hapana, sijui. Hata mwalimu Chaka usiendelee. Swali langu tulikuwa hapo. Je, ni kweli shehe anatufundisha Muhammad karogwa au shehe anatuongopea? Naomba nikome hapa tusikilize majibu upande wa pili.
Naam, basi hilo ni swali ambalo limeulizwa, anataka tu kufahamu, je, ni kweli au labda imeandikwa hapo kwa bahati mbaya tu akajikuta ameandika. Basi mwenyekiti mwenza, nipende kuchukua nafasi ya pekee kukaribisha kuweza kumsimamisha mwalimu kututolea fafanuzi aya hiyo. Karibu.
Aya, ndugu zangu, inaonyesha wazi Yohana Omari sasa ametambua Muhammad kuwa mtume. Lakini tatizo lake lipo tu, je, alilogwa au shekhe anazungumza maneno ya uongo? Saidi Juma rudi sasa kamueleweshe. Sasa dozi imefika. Kama ni panado imeondoa maumivu. Sasa kinachotakiwa kumpa sindano ya usingizi ili apumzike mgonjwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Nimesikia raha sana kwa sababu kila mmoja katika huko nafikiri anafahamu umuhimu wa kupima maneno tunayozungumza, na hili swali limekuja kama vile tulichokuwa tunakitaraji kije. Alikuja mwanzoni hapo Yohana kujibu swali, anasema mimi ningekuwa naamini Muhammad mtume ningesimama katika hili jukwaa kumkanyaga. Sasa kumkanyaga lugha ya kule kwetu maana yake ni kumponda mtu, yani unakusudia kwamba mimi na chuki na wewe nakudhalilisha, yani nakukanyaga. Kwa amekusudia kuonesha watu kwamba ana chuki binafsi na nani? Na Muhammad. Lakini pia akasema mimi nisingefuata, siwezi kufuata mtume aliyerogwa. Sasa majibu ambayo tulikuwa tumemwandalia amekuja vyema katika hili swali. Mimi nataka nikusaidie kitu kimoja rafiki yangu, jiongeze katika maarifa alafu elimika. Unasema hapo kwa kutamba kwamba labda mimi maarifa yangu yamepungua, lakini hebu ona ulivyomsifu mtume katika huu umma. Waislamu tukunje ngumi, tupige takbira moja ni kuonesheni kikubwa alichokifanya ambacho mwenyewe hakijui. Kunja ngumi, takbir!
Allahu Akbar.
Mitume wote walikuwa na maadui, walikuwa maadui na watu, maadui katika majini. Yesu alikuwa na maadui, Muhammad alikuwa na maadui. Uchawi upo, Biblia inakubali, Qur'ani inakubali.
Maadui wa mtume hawawekewi mipaka namna ya kufanya uadui wao kwa mtume husika. Wakitaka watampiga, wakitaka watamroga, wakitaka watafanya chochote. Tunachoangalia Mungu anao uwezo wa kumnusuru mtume wake. Muhammad alirogwa, jamaa anakuja anasema Mungu kamleta Jibril kumfundisha aya za kumponyesha. Kinachokufanya usiamini Muhammad mtume nini, wakati kaletewa mpaka msaada wa Mungu kumnusuru na madhara ya maadui zake waliomroga?
Takbir!
Na kwa nini wewe usishangae Yesu kwa imani yako mpaka anawekwa msalabani, analia Eloi Eloi lama sabaktani. Mungu wako anashindwa kwenda kumtoa Yesu msalabani mpaka anakufa. Wakristo mnaomboleza Pasaka, huoni kwamba huyu ndio hafai, dhaifu kabisa huyu?
Takbir!
Sasa wewe una maarifa, maarifa gani ulioongezeka nayo uliokuja kutamba hapa kusema kinyogoli kaisha mimi msomi, wakati unakuja kumsifu mtume huku akili yako ikiwa imefunikwa na uwezo wa Mungu bila kujua kama unamtakasa mtume? Ndio ukafiri huo. Sasa tunasema hivi, maadui wa Muhammad walifanya kila wanaloweza kumdhuru mtume, walimroga, walimpiga, walimdhalilisha, lakini Mungu alikuwa imara upande wa mtume, na ndio maana tumesoma sherehe, uchawi wao haukuathiri chochote utume wa Muhammad, ukurasa wa 979. Soma tena hapo. Wewe unafikiri uchawi wa maadui wa Mungu unaweza kumdhuru chochote mtume? Na wewe utuambie Mungu kamletea Muhammad Jibril kaja kumpa sura za kusoma. Yesu aliletewa nini msalabani ili anusurike pale msalabani wakati analia?
Takbir!
Wewe ukafiri mbaya, ukafiri mbaya, jinusuru nafsi yako. Waislamu, hii sherehe tulishaisoma mwanzo. Inasema uchawi haukuwa na madhara yoyote hata chembe katika utume wa Muhammad. Ipo katika ukurasa wa 979. Tumeelewana vizuri? Nisije nikapoteza muda nikashindwa kwenda katika kitu fulani. Kama wewe ungekuwa na maarifa usingesema haumtaki mtume aliyerogwa. Mimi nakuonesha mtume usiyepaswa kumfata wewe. 11:27 wa Korinto wa pili. Hiyo sherehe ishasikika tayari na kila mtu anafahamu. Namuonesha mtume asiyefaa kufatwa ambaye mimi kinyogoli nimemkataa. Wewe unayejifanya mtaalam umeshonewa kaunda suti hapo ambiwa kuongezea pili. Wao umekuja jana tumekuona na hiyo, juzi uliposhuka tumekuona na hiyo, na leo umerudi.
Takbir!
Waambiwa kuongeza, wamekushonea kaunda suti moja swaiba, waambiwa kuongezea pili. Soma hiyo.
Wakorinto
Wa pili 11:27.
11:27, Wakorinto wa pili.
Ndio.
Nasema 27.
Aha. Inasemaje?
Katika taabu,
Paulo mtume wa Yohana Omari anasema katika tabu,
katika taabu na masumbufu,
katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi.
katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi,
Paulo huyo anasema katika baridi, katika baridi.
katika baridi na kuwa uchi.
Huyu ndo kichaa anayetembea uchi mitaani, utakiwa umkimbie huyo. Paulo kwenye baridi anatembea uchi, baridi. Wenzake wanatafuta masweta, wanatafuta mablanketi, wanajifunika mpaka wanatembea nao mitaani migorole, jamaa zetu wa Kimasai. Yeye Paulo kwenye baridi anakaa uchi. Sasa huyu anayetembea mitaani uchi na yule aliyetoa msaada wa Mungu kaletewa sura asome anusurike, umekhiari kumfuata mtembea uchi mitaani na unamkataa anayepokea msaada wa Mungu. Una akili wewe?
Mwanga huyo.
Uje hapa utuoneshe Muhammad kaletewa sura asome anusurike.
Haya, dakika 5 tayari.
Yesu alipolia Eloi Eloi aliletewa msaada gani na Mungu?
Imeisha.
Kafiri wewe.
Aya. Takbir! Takbir! Aya, majibu safi kabisa. Wewe ukija na K47 watu wanakuja na BM wanasambaratisha kabisa, au na B52 wanadondosha vitu. Sasa hayo ndio majibu sahihi kabisa, tena kwa muda wake muafaka na muda muafaka. Sasa wewe ukimwaga mboga, sisi tunamwaga ugali, wote tunalala njaa. Kwa hiyo swali la nyongeza,
Haya mwenyekiti mwenza, lakini pia mwenyekiti, naomba kitu kimoja.
mbona mnapenda kulalamika sana?
Hatulalamiki mwenyekiti, ni lengo tu la kuelimishana na kufahamishana, kwa sababu sote ni wanadamu, hatujakamilika. Nilikuwa naomba neno kafiri, sijui nani, kusema maneno ambayo sio mazuri, tujaribu tu kuyaacha. Unaona?
Sisi hilo neno hatuwezi kuliacha kama Mungu ameshatufundisha hivyo ndani ya Qur'an, hatuwezi kuliacha tukufurahishe wewe, hata hilo hatukubali kwa kweli. Kama Mungu ameshasema yeyote ambaye sio Muislamu ni kafiri, tutalitumia.
Sasa mwenyekiti, labda una aya yote ambayo inasema Wakristo ni wanga.
Tutakupa
Aya gani? Toa basi.
1988 Qur'ani, soma.
Wakristo ni wanga.
Allahu akbar.
Ambayo aya inayosema Wakristo ni wanga unayo?
Soma wewe, tulia, soma andiko hilo.
19:88 inasema, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndio. Takbir. Wewe usemi Yesu ni mtoto wa Mungu?
Hiyo ndio inasema ni Wakristo ni wanga.
Wewe usemi Yesu mtoto wa Mungu?
Tunataka tuone aya Wakristo ni wanga.
Mungu anasema makafiri wanasema Yesu mtoto wa Mungu. Kwa hiyo yeyote anayesema Yesu ni mwana wa Mungu kafiri. Ili usiwe kafiri,
Mimi ninachokitaka, umesema Wakristo ni wanga, tunataka tuone aya inasema Wakristo wote ni wanga.
ala, kule kwenye ukafiri umekubali.
Mwenza ukinipa tunaishia hapo.
Kule kwenye ukafiri umeshakubali wewe kafiri.
Basi nipende kuchukua nafasi ya pekee kumkaribisha mwalimu kutumia dakika 2 kwa ajili ya nyongeza.
Haya, swali la nyongeza. Ala, kumbe wewe ukisema unaumia, ila mtume wetu ukimsema si tufurahi tu. Mtajadiliana sana hapo, maneno yameisha sasa. Mnaandikiwa maneno na kuandikiwa huko, alafu mnatuletea maneno ya mifukoni sisi hapa. Mtaangalia hicho kitabu hicho.
Basi nimkaribishe mwalimu kutumia dakika 2 katika.
Kisha inuka, unamkaribisha mara ngapi?
Silo namkaribisha wewe vipi?
Nimekukaribisha kuja kwenye jukwaa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Labda niseme kitu kimoja kwa maswala unaposema kuwa Paulo alikuwa uchi, huko ni nje ya mada, lakini kwa msaada tu, hebu tusome Qur'ani 17:80
Kwa msaada tu
kwa msaada tu.
17:80 onyo inasema 17:80, nasema
Naam, inasemaje? Muhammad anaambiwa sema,
katika kuomba dua kwako Mola wangu, niingize mwingizo mwema
ndiyo Mola wangu, anaomba niingize mwingizo mwema. Sasa Mkristo anaweza akauliza, huyu mwanamme anaomba kuingizwa, anaomba kuingizwa nini sasa?
na nitoe kutoka kwema
Alafu atolewe kutoka kwema. Anaomba nini sasa?
na
Subiri kwanza, subiri. Ndio Saidi Kinyogoli anataka twende huko. Sasa mimi sitaki kwenda huko, kwa maana Wakristo dira yetu ni unyenyekevu, ndio maana mwenyekiti pale unakuta ni mpole. Sasa mimi sitaki kwenda huko, labda niende kwenye mada. Kwenye mada niliuliza hapa, sherehe ya shehe inasema Muhammadi karogwa, yani kapigwa juju na wachawi. Je, ni kweli au shehe katuongopea? Ninashukuru Mungu, rafiki yangu Bwana Saidi Kinyogoli amekuwa mwadilifu leo, amesema kweli Muhammadi karogwa, lakini athari ya uchawi Mungu alimsaidia. Kasema hapo, siwezi kumzuria. Lakini kabla Mungu kumsaidia, tunakubaliana mimi na yeye, Mtume Muhammad kafanya nini? Karogwa. Sasa tunajiuliza ni mtume gani ulimwenguni ambaye amewahi kurogwa? La pili, Waislamu amesafirisha mtu kutoka Tanzania kuja hapa Mombasa Kenya, anadhirishia jamani, huyo mtume tunayemfuata karogwa. Sasa jioni ya leo, kama kuna Mkristo yote labda alikuwa na wasiwasi akaamua sasa kusilimu kuwa Muislamu, basi atambue anamfuata mtume aliyefanywa nini? Aliyerogwa. Usikubali kusilimu kwa maana mtume wao kafanywa nini? Karogwa. Waislamu ndugu zangu, nyinyi okoeni roho zenu.
Muda wako umekwisha.
Yesu anawapenda, mbarikiwe kwa utukufu wa jina la Yesu.
Naam, basi ni swala la nyongeza limeweza kuulizwa. Pia nimkaribishe mwenyekiti mwenza.
Haya, ndugu zangu, Bwana Yohana Omari kinachofanya ni malalamiko na kutaka kutengeneza hoja za kashfa zinazoweza kuibua hisia mbaya kwa Waislamu na kwa Wakristo. Huu ndio ukweli. Saidi Juma Kinyogoli amesoma andiko kama lilivyoandikwa kwamba Paulo wakati wa baridi anatembea uchi. Akatoa mfano Kinyogoli. Je, Bwana Yohana, wewe umemwacha mtume aliyeleta ustaarabu? Watu wanapokwenda chooni wanatumia maji baada ya kumaliza haja kubwa, ukamfuata Paulo ambaye alikuwa akitembea uchi wakati wa baridi. Sasa anakuja hapa nalalamika, mimi nitatoa aya zinazotoa kashfa mbaya. Ndani ya Qur'ani hakuna aya inayotoa kashfa. Sasa wewe kama una majibu yako mfukoni ukayaleta hapa ili kutaka kuibua hisia kwa watu kwa lengo la kutibua labda mhadhara, sisi tutakudhibiti tu.
Kwa hali na mali. Huu ndio ukweli. Na taratibu ya kafiri yoyote hawezi kumkubali mtume, ndio maana unaitwa kafiri. Lazima tuelewe ile Waislamu. Akimkubali mtume leo kama mtu mwema. Kwa hiyo Saidi Juma, nenda kajibu hoja hiyo. Dakika 3. Swali ilikuwa dakika 2 ili la nyongeza. Mimi nimekaa hapa kwa ajili ya kufanya uadilifu. Tumia mapito yako ya kawaida.
Waislamu takbir. Hebu hiyo 17:80. Waislamu nataka niwasihi kitu kimoja. Yaani sasa hivi hakuna tusi jipya atakalotukanwa mtume, hakuna neno baya atakaloambiwa mtume. Subira. Makureishi walimwambia mtume maneno mazito mbele yake. Haya maneno, wewe mwenda wazimu, wewe umerogwa, walikuwa wanamwambia hivi uso kwa uso, na subira iliyofanya baadaye wote wakawa Waislamu. Kuna vitu ameshindwa tu kuelewa yule, na anatakiwa awekwe sawa ili awe Muislamu. Hebu rudia 17:80, aya ina lengo gani? Alafu tumsaidie. Amekosa swali. Rudia hiyo.
Nasema.
Unasemaje?
17:80.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Nasema katika kuomba dua kwako.
Mtume anaambiwa aseme katika kuomba dua. Sababu ya aya tayari maswahaba na mtume wanatoka Madina wanakuja kuiteka Maka wakati wa Fathu Maka, wakati wanataka kuingia katika ardhi ya Maka, anaambiwa sema katika kuomba kwako dua. Asemeje?
Mola wangu,
Mola wangu, tunataka si kuingia katika ardhi ya Maka.
Niingize mwingizo mwema,
Tuingie katika mji na tuchukue kwa wema,
na nitoe kutoka kwema,
na nitoe kutoka kwema. Sasa na unipe nguvu zinazotoka kwako Mwenyezi Mungu zinisaidie katika ziara yangu ya kwenda kufanya Fatuhu Maka.
na unipe nguvu, zinazotoka kwako,
Sasa hata hicho ulichotaka kupotosha, eti mwanaume anaomba kuingizwa. Sasa hebu hata hayo maneno yenyewe yanasema niingize kuingia kuliko kwema, niingize kuingia kuliko kwema. Yeye mwenyewe Muhammad mzima ndio anaomba achukuliwe aingizwe kuingia kuliko kwema. Sasa labda ungejenga hoja, yeye Muhammad anaomba aingizwe wapi? Hata Kiswahili chenyewe umeshindwa kutafuta. Sasa mtu akiamua tu tena kaja kanuna, nimemuona kaja kanuna, kwani wewe ulikuwa utujui sisi? Si jeuri yako tu kutaka kuongea na sisi. Sasa mimi bado nakwambia kama kuna aya zina mashaka, kama mtume mwenye matata, wewe baada ya kuwa Mkristo ungejiuliza aya hii, huyu anasema hichi ana maana gani? 9:11 wa Korinto wa kwanza. Bado mimi siwezi kukuacha wewe kwa sababu eti ya kununa nuna, unakuja unafoka, unataka tukudekeze kwa kipi? Hapa lazima utachezea kibano, hata ulimi kwenye meno huo unachezea kibano, itakuwa wewe kafiri. 9:11 wa Korinto wa kwanza ndio.
inasema Takbir. 9:11 inasema, Korinto wa kwanza.
Inasemaje? Ina Paulo anasemaje?
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni.
Paulo anawaambia Wakristo yeye aliwapandia wao vitu vya rohoni. Maliza.
Je, ni neno kubwa? Ni neno kubwa?
Ndio.
Tukivuna vyenu vya mwilini.
Paulo anataka kuvuna vitu vyenu vya mwilini, mje mtuambie anavuna nini katika miili yenu. Paulo kashasema anataka kuvuna vitu vyenu vya mwilini. Wewe kama kidume uje hapa useme Paulo anataka kuvuna nini katika mwili wako? Mkono umekuwa shamba la mahindi hilo. Anataka kuvuna nini Paulo kwenye mwili wako wewe baada ya yeye kukupandia Ukristo? Sasa unakuja hapa njoo na hoja zilizokuwa wazi za msingi. Mimi natoa haya kukufananishia. Kama ulimkataa Muhammad kwa sababu unadhani alirogwa, mbona unamfuata mtu mbaya mwenye madhara zaidi? Nikamuuliza Muhammad kaletewa Jibril kumsaidia. Yesu alipowekwa msalabani kaletewa msaada gani? Kajibu hapa. Haya, hapo anakuja anasema kinyogoli kakubali. Au umefuata nini wakati mimi nishakubali? Mimi nishakubali Mungu kamsaidia mtume, hajamsaidia Yesu. Na wewe umenipongeza, nimejibu vizuri. Umefuata nini sasa?
Haya.
Waislamu takbir. Majibu yameeleweka hayajaeleweka?
Yameeleweka.
Yameeleweka hayajaeleweka?
Yameeleweka.
Takbir.
Allahu akbar.
Haya.
Haya, hiyo ndio dozi. Dozi imeingia. Na kawaida ya kafiri yoyote lazima akanushe. Na swala la uchawi, hata Musa alipambana na wachawi. Huyu vipi huyu? Anakuja wewe mtume gani aliyelogwa? Kwani Musa kupambana na wachawi? Baada ya kupambana na wachawi Musa akashinda, kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lazima Mungu ampe ulinzi na usimamizi uliokuwa imara. Sasa kwa hiyo Waislamu muelewe, yeyote ambaye anamkataa Muhammad lazima atakuwa na chuki, na lazima aidhihirishe chuki yake atakapopata muda na wasa wa kudhihirisha chuki. Kwa hiyo hii ndiyo chuki dhidi ya Mtume Muhammad. Na Mungu anasema hatakuwa lazima Yahudi nyinyi Waislamu na Wakristo ambao ni manaswara ndio hawa, mpaka nyinyi mfuate mila yao. Sasa mkikubali kwamba Yesu Mungu, wale hawana chuki na sisi, watalizia kabisa. Tukikubali kuwa Uislamu sio neema ya Mungu, wale hawana tatizo na sisi. Hebu tufanye mfano Waislamu, mtu kama yule Yohana Omari, yule kijana mwenyekiti wao, huyo bwana Chaka na wale wote muone walivyokuwa na umoja wa Kristo. Wallahi mpaka rangi ya polo amemleta yule kule nyuma yao.
Walivyokuwa na msimamo wale watu kwenye dini yao wale. Angalieni wamemtoa Yohana Omari Dar es Salaam mpaka hapa Mombasa Kenya kuja kupromoti Ukristo. Na baya zaidi Yohana Omari atuambia yeye alikuwa shehe na hana ushehe wote yule. Hana ushehe. Wallahi hana ushehe Yohana Omari. Na alikuwa amesoma Kiarabu, kwa sababu aliyesoma dini hawezi kuritadi hata siku moja. Yoyote anayesoma Qur'an na akasoma sunna za mtume hawezi kuritadi hata iwe nini. Yuko tayari mtu afe njaa apate dhiki. Wangapi tunawaona watoto wa kihuni Dar es Salaam? Unamkuta muhuni wa Kiislamu ameacha kusali kabisa, kavaa jinsi, kafunga katakeo, wanasema watoto wa mjini, yani kafungia matakoni. Ukimwangalia nyuma kama kaporomoka na haja kubwa, lakini anakuambia wewe mwanangu mwenyewe, mimi Muhammad Abdallah siwezi kumwacha yule, ni mtume wa God kweli kweli, si mchezo. Muhuni, lakini ana msimamo na mtume wake. Leo itakuwa yule anasema alisoma dini akaacha Uislamu. Kwa hiyo yule kasoma Kiarabu. Ndugu zangu Waislamu, hebu angalieni wale makafiri wanaopigania ukafiri.